Huku utata wa mfumo wa ugavi wa rasilimali ukizidi, NTV imebaini kwamba kuna maseneta watatu wanaowindwa kwa udi na ambari kuhakikisha kwamba wameunga mkono mfumo uliopendekezwa na kamati ili kuhakikisha kwamba mapendekezo hayo yamepita. Duru za karibu na serikali zinadokeza kwamba maseneta hao watatu wakitoa ushirikiano unaohitajika wa kisiasa, basi kambi ya Ikulu itakuwa haina wasiwasi wowote na kwamba mapendekezo hayo yatapita pasina pingamizi yoyote ile. Hii hapa taarifa yake mwandishi wetu wa masuala ya kisiasa Kennedy Mureithi kubaini kile kinachoendelea na mjadala wa kesho unavyotarajiwa kuweko.
Maseneta wanaounga mkono mfumo wa ugavi wa rasilimali kama unavyopendekezwa na kamati ya Seneti ya fedha sasa wanaendelea kutafuta uungwaji mkono kutoka kwa wenzao wanaoupinga, huku wakishikilia ni lazima mapendekezo ya kamati yaidhinishwe. Kufikia sasa, NTV imebaini kuna maseneta 7 wanaowindwa ili kubadilisha misimamo yao. Baadhi ya maseneta hawa ni wanaotarajiwa kunufaika, kwani kaunti zao zinapata ongezeko la mgao wa fedha, lakini wameamua kusimama kidete na kaunti ambazo zinaathirika kwa kupunguziwa fedha. Maseneta hawa ni Anwar Loitiptip ambaye ni seneta wa Lamu, Philip Mpaayei ambaye ni seneta wa Kajiado, Kipchumba Murkomen ambaye ni seneta wa Elgeyo Marakwet, Boniface Kabaka ambaye ni seneta wa Machakos, Sam Ongeri ambaye ni seneta wa Kisii na Johnson Sakaja ambaye ni seneta wa Nairobi.
You must never have a formula that advocates for such voodoo variables, Mr. Speaker.
Seneta Sakaja analengwa katika jitihada hizi za kutosheleza idadi ya maseneta wanaohitajika, licha ya kuwa anatarajiwa kutoa mapendekezo ya mabadiliko kwa ripoti hiyo ya kamati ambayo hadi sasa imeungwa mkono na maseneta kutoka kaskazini mwa Kenya, Pwani, kaunti za Ukambani na baadhi ya kaunti za Masaini. Wengine wanaosimama nao ni baadhi ya wandani wa naibu wa rais William Ruto.
Kama si hawa saba ambao walikubali kwamba hata kama formula hiyo ilikuwa imewagawia fedha nyingi kuliko wale wengine, kama wangekubali kusimama na sisi, hizo kaunti 18 zingepoteza takriban bilioni 17.
Inadaiwa kati ya mbinu zinazotumika katika kuwashawishi maseneta ni kutolewa kwa vitisho vya kufukuzwa katika vyama vya kisiasa na ahadi za donge nono sawia na ahadi za maendeleo katika kaunti wanazowakilisha.
We encourage them to support Honorable Senator Sakaja's proposal, which takes care of everybody. It is a win-win situation, unlike the current situation where it is one side wins and the other one loses. So we are only dwelling about 316 billion of the counties. Where is the 2.4 trillion? 70% of that development budget goes to Mount Kenya.
Wazee wetu zamani walikuwa wanasema tuachane na Kenya, na vile sasa inakuwa ama vile tunaona tutawachana na Kenya sisi, tutarudi vile wazee walikuwa wamesema NFD, northern part of Kenya will be free from Kenya.
If you look at the poverty index, counties like Turkana, Samburu, Garissa, West Pokot, name them, happen to be the poorest. The same counties we are targeting, to reduce their allocation by billions of shillings. Interestingly, the counties that we want to increase their allocations happen to be the richest in these counties. Nairobi, Nakuru, Kiambu, Machakos, Elgeyo Marakwet, name them.
Wabunge 10 wanaowakilisha wafugaji wamekariri msimamo wa kutupiliwa mbali kwa mapendekezo ya kamati ya fedha, huku wakitoa vitisho vya kushinikiza serikali kuwasikiza au kuhamisha uungwaji mkono wao. Aidha, baadhi yao wanashinikiza idadi ya watu ifanywe kikamilifu, kwani kigezo cha idadi kimetumika kuwalemaza.
Biologically, the number Moses Kuria is just stamping does not even apply. Whereas their household is between, and I'm not saying this just to create a story, their household number is between 5 and 6. In the pastoralist areas, our household is between 10 and 15. Justifiably so, because we are polygamous. Most of these men seated here have more than one wife. And all of them here have more than 5, 6 children. Therefore, hii mambo ya kutuambia sisi hatuna manumbers, na ni kweli wao ndio hawataki namba zetu ionekane, Tunataka ikome na ikome kutoka leo.
Taarifa zingine kutoka Seneti zinaarifu kuwa shinikizo limezidi kwa baadhi ya wandani wa kinara wa ODM Raila Odinga, ambaye wanasema hajatoa msimamo thabiti kuhusu mfumo huu wa ugavi wa rasilimali. Kennedy Mureithi, NTV.